Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu wa umma, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Asihir, uchawi. Uchawi ni nini? Uchawi ni kitu gani? Wanatuambia wanawachuoni katika masala ya sirra. Alkadhalika mwanawachuoni mmoja anasema asihir huwa amalu lkhafi yastakhdimu lins waljinni. Uchawi ni kitendo ambacho kilichofichikana. Hiki kitendo kinatumika au kinafanyika na watu wa aina mbili. Watu hawa aina mbili, watu aina gani? Mtu wa kwanza ni binadamu, lakini kiumbe wa pili anakuwa ni jini. Sasa hawa wakiungana ndiyo kinakamilika hiki kitu kinaitwa sihiri, inakuwa ni uchawi. Na uchawi katika historia ta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuzungumzia. Mfano, ukiingia katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur. Maneno makubwa, maneno mazito, maneno marefu. Mwenyezi Mungu anatuambia hakukufuru Suleimani, isipokuwa mashaitani ndio ambao waliokufuru, wanawafundisha watu uchawi, wanawafundisha watu uchawi. Kwa kuwa ndugu yangu, hili tumelifahamu leo, uchawi ni nini, na tumetambua kwamba uchawi ni kitendo ambacho kilichofichikana. Lakini uchawi ili uwe kuwa uchawi lazima upatikane viumbe wa aina mbili. Kiumbe wa kwanza apatikane mwanadamu ambaye huyu anakuwa ni khadimu sihiri, mtumishi wa uchawi. Lakini kiumbe wa pili anakuwa ni jini. Jini huyu anakuwa ni controller, ni mtu wa kucontrol ule uchawi, kwa sababu jini miongoni mwa tabia zake ana uwezo wa kujibadilisha kuwa chochote, ana uwezo wa kwenda mahala popote kwa muda au wakati wowote. Kwa hiyo huyu anamcontrol yule mwanadamu. Sasa kama mchawi akitaka kupaa kwenda sehemu nyingine kuenda kufanya tukio la uchawi, basi anaweza akapaa na kwenda kufanya tukio la uchawi kwa kutumiwa na huyu kiumbe jini. Uchawi ni katika vitendo ambavyo Allah tabaraka wa taala anavichukia. Allah akijalia, inshallah kwa siku itakayofuata tutakuja kumalizia mada yetu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An-Nusra Dua Center.